Sasa nianze kwa kukipongeza kwa dhati kabisa chama chetu cha ACT-Wazalendo, hasa kamati ya uongozi ya chama ambayo kikatiba ndio iliyopewa mamlaka ya kupendekeza jina la mwanachama atakayekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na kulipeleka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nawapongeza sana kwa chaguo sahihi. Kulikuwa kuna maneno mengi, lakini wasichokijua watu ni kwamba chama chetu kina taratibu zake za kufanya maamuzi, na ndio maana viongozi wote wa chama wanaojitambua wakati wanapiga kelele tulikuwa tumetulia tuli, tukitambua sote tunashauriana na tunakuwa na kauli moja juu ya nani anafaa kuchukua nafasi ya makamu wa kwanza wa rais. Kwa hivyo nashukuru kamati ya uongozi kwa maamuzi ambayo wameyafanya, na namna kipekee kabisa nimpongeze na kumshukuru kwa dhati Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kupokea jina lililopendekezwa na akajua kwamba spirit ya maridhiano inataka ushirikiano wa pande zote mbili, na hatimaye leo akaamua kumtangaza ndugu yetu Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Pili, nimpongeze kwa dhati kakaangu Mheshimiwa Othman Masoud Othman kwa kwanza kukubali uamuzi wa chama kumpendekeza jina lake na kukubali kubeba mzigo huu mzito, kwa sababu hii ni dhamana nzito. Ametupa heshima kubwa sana. Sisi tunapaswa kumshukuru yeye kwa kukubali kubeba mzigo huu kwa niaba yetu sote. Namshukuru kwa hilo, lakini pia nampongeza kwa leo kupata uteuzi huu ambao bila shaka unaenea kabisa katika mwili wake kiwiliwili na akili yake aliyokuwa nayo katika siasa zetu za Zanzibar. Kwa hivyo namshukuru na kumpongeza kwa dhati naye. Vipi? Bahati nzuri ninashukuru nimepata muda mwingi sana wa kufanya kazi na Mheshimiwa Othman, kwanza katika Baraza la Wawakilishi, wakati huo akiwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar na mimi nikiwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi katika ile nafasi maarufu watu tunazoea kuita backbencher. Na kama tunavyojua, mara nyingi kunakuwa na mchuano na msuguano baina ya backbenchers na serikali, na yeye akiwa mwanasheria mkuu wa serikali alipaswa kutetea mambo mengi sana ya serikali, lakini siku zote alionyesha kipaji chake cha kwanza cha kuwa msikivu na anayezingatia hoja, na hilo katika uongozi jambo muhimu sana. Mara nyingi tulipokuwa tukitoa hoja katika Baraza la Wawakilishi, anapoona hoja zina mashiko, hata kama mswada umetoka serikalini, yeye akiwa mwanasheria mkuu akiwa na nafasi kubwa katika kutengeneza mswada ule, tunapotoa hoja mbadala za maana, alikuwa anakubali kuweka upande mapendekezo yaliyokuja na serikali na kuchukua mapendekezo yaliyotolewa na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi katika kuifanya miswada kuwa bora zaidi na kutupa Zanzibar sheria ambazo ni nzuri. Kwa hivyo hicho ni kipaji chake cha kwanza, kusikiliza na kuzingatia hoja badala ya utashi wa nafsi, ambalo ni jambo muhimu sana. La pili ambalo namueleza mimi ni kwamba ni mtu mwenye msimamo wa dhati usioyumba katika jambo analoliamini. Na hili limethibitika sana katika maeneo mengi. Mengine ametueleza mwenyewe dhahiri. Kwa mfano suala la bunge la katiba lilionekana wazi wazi, ambapo ilikuwa si rahisi kwa mtu wa nafasi yake kusimamia kile ambacho Wazanzibari walikuwa wanakitaka. Tunakumbuka sote katika bunge la katiba kulikuwa na katiba iliyoletwa au rasimu ya katiba iliyoletwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba ilikuwa ikiongozwa na Jaji Warioba, ambayo ndio iliakisi wananchi wanataka nini, na Mheshimiwa Othman alisimamia hilo. Yalipokuja mapendekezo ambayo yanakwenda kinyume na matakwa ya watu, hakumumunya maneno, alisimama dhahir shahir kinaga ubaga ndani ya bunge la katiba, akaeleza msimamo wake, na vile vifungu vyote vilivyokuwa katika katiba pendekezwa ambao vilikuwa vinakwenda kinyume na maslahi ya Zanzibar akavipigia kura ya hapana. Ikawa idhara kubwa sana kwa upande wa watawala, wakidhani kwamba wanamdhalilisha yeye, lakini yeye alithibitisha kwa umma msimamo wake. Kwa hivyo hilo ni moja. Lakini la pili ni baada ya tukio lile sasa, ambapo amewahi kuandika mwenyewe kwamba aliitwa na kutakiwa ajiuzulu na aliyekuwa rais wakati ule Dr. Ali Mohamed Shein, na akamwambia kwamba siwezi kujiuzulu kwa sababu mimi sikutenda kosa. Wewe ulinipa dhamana, ukiona kwamba sikuitekeleza dhamana, wewe nivue nafasi, lakini mimi siwezi kujiuzulu. Unaupata mfano kama huu katika mahojiano mengi aliyofanya Maalim Seif alipoambiwa Na Mwalimu Nyerere siku alipofukuzwa Chama cha Mapinduzi kwamba ajiuzulu, akatuambia Maalim Seif kwamba alimwambia sijiuzulu mpaka mniambie kosa langu. Kwa hivyo hilo ni la pili kwa Mheshimiwa Othman, kwamba ametuonesha mfano wa msimamo wa dhati na usioyumba inapokuja masuala ya mambo ambayo anayaamini na hasa yanahusu maslahi ya nchi ya Zanzibar na watu wake. Othman ni uweledi wake wa mambo na maarifa makubwa aliyonayo katika mambo ya utawala, mambo ya uchumi, mambo ya sheria ndio hayasemeki kwa sababu ndio fani yake. Wengi ambao hawakupata nafasi ya kukaa naye Mheshimiwa Othman, ukimsikiliza tu pengine katika makongamano unaweza kudhani anaelewa yale ambayo anayazungumza katika yale makongamano, katika mambo ambayo amealikwa kuyazungumza. Lakini ukitaka kumfaidi Mheshimiwa Othman, ukae naye muzungumze, mletee wewe mada yoyote utakayozungumza nayo, utashangaa. Mheshimiwa Othman anazungumza uchumi, utadhani yeye mchumi. Anazungumza siasa, utadhani yeye ni mwanasiasa. Anazungumzia masuala ya utawala, utadhani yeye ni mtawala, mbali ya fani ya sheria ambayo amesomea. Lakini na kitu kingine ambacho pengine wengi hatujakithamini vile vile kwa dira na mwelekeo ambao Zanzibar tunataka yende, ambao kama ilivyozungumzwa katika kipindi hichi cha mwanzo cha uongozi wa Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi na makamu wa kwanza aliyetangulia mbele haki Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Basi ule mwelekeo waliokuwa wakiuonesha unahitaji mno ufahamu wa mambo wa vipi kutumia fursa za kistratejia ambapo nchi kama Zanzibar ipo kuweza kufungua milango ya biashara. Mheshimiwa Othman katika degree yake ya pili, moja aliyofanya katika uwanja wa sheria ni sheria inapoingia katika masuala ya kodi na masuala ya uendeshaji wa biashara ikiwemo kampuni. Kwa hivyo huo utakuwa ni msaada mkubwa sana kwetu katika dira ambayo tutakapoipeleka. Na jingine ambalo tutakalizungumza, yako mengi hatuyamalizi, lakini nimalizie la nne ambalo hilo linampendea zaidi kuliko yote Mheshimiwa Othman. Mheshimiwa Othman ni mtu asiyependa fitna na si mroho wa madaraka. Na hili naweza kulidhihirisha kwa sababu kama watakumbuka Wazanzibari na kule chama tulichokuwa kwa zamani, hata miaka ya mwanzo, hasa mwaka uliopita tulipoingia ACT-Wazalendo, kulikuwa na kikundi fulani ambacho kilikuwa kimejipanga kutaka kutukoroga na kutaka kuvuruga umoja wetu kwa maslahi yao, wakidhani kwamba wanaweza kutugawa ili wao maslahi yao yaweze kuwemo ndani ya chama. Na hawa walifanya kazi kubwa sana ya kumfitini na kusema Maalim Seif amechoka, hafai, akae upande, na walikuwa na watu wakiwafuata fuata wakidhani kwamba wangeweza kuwa washirika katika mikakati yao. Mmoja ambaye walimfuata alikuwa Mheshimiwa Othman, lakini alisimama kidete, na si tu waliwajibu wao, baadaye akaandika makala hadharani. Moja ilikuwa akisema kwamba Maalim Seif una mkate gaeni, tunaikumbuka sote, akionyesha kwamba tunahitaji uongozi kama Maalim Seif. Sasa ungetegemea kwa mtu ambaye ana tamaa au anapenda fitna angekaribisha yale, kwa sababu alikuwa anataka kumpandisha yeye, lakini alijua nafasi yake, na hili linaonyesha mapenzi yake na kutambua kwamba Maalim Seif alikuwa anahitajika, na leo ndio mtu sahihi sasa kuchukua nafasi ile kuliko kukubali fitna za wakati ule. Kwa hiyo nasema hili ameonesha pia ni mtu, na katika uongozi wa juu unahitaji mtu ambaye habebi fitna za kipumbavu, ambaye hapewi tamaa za kijingajinga akazibeba, anaongozwa zaidi na maslahi ya wenzake na maslahi ya nchi yake na watu wake. Kwa hivyo hayo ndio mambo manne ambayo mimi naweza kumweleza Mheshimiwa Othman Masoud, na kwa hakika sidhani kama tungepata chaguo bora kuliko Mheshimiwa Othman Masoud kuchukua nafasi hii na kutusogeza.